Tulipata ushauri pia kutoka kwenye ofisi ya Tume ya Madini baada ya kuwa tukiwa na malalamiko sana juu ya tozo. Na moja ya vitu ambavyo vilitusukuma ni baada ya kuhakikishiwa na serikali kwamba tutakapokuwa tumejenga soko tutaondokana na zile tozo nyingi. Kwa hiyo moja ya vitu ambavyo vilitufanya tujenge soko hilo ni pamoja na hicho kigezo kwamba mtakapokuwa mmejenga soko mambo yote sasa yatafanyika kwenye soko, kodi za serikali zitachukuliwa sokoni. Kwa hiyo tukawa tumekuwa na mawazo ya pamoja kama wanachama sasa wa mgodi kwamba bana tujenge soko na soko hilo litatusaidia kupunguza tozo ambazo zinatusumbua mgodini. Kwa hiyo ilikuwa ni pamoja ni maelekezo kwenye maelekezo ambayo tume ilikuwa imetoa kwamba tujenge soko, baada ya kujenga soko tutakuwa na unafuu. Kwa moja ya kigezo kikubwa kilichotusukuma ni kupunguziwa tozo. Hili lina kwenye sketch yake, kwenye ile ramani yake lilikuwa lina milioni, linatakiwa liishe kwa milioni 250. Na mpaka sasa tumefikia hatua ya upauaji, tumefanya paua, tumemaliza hatua ya lipu tumeweka, tuko kwenye hatua za umaliziaji kwa lugha rahisi, kwamba kwa sasa tuko kwenye hatua ya umaliziaji na tunaendelea kupambana, kwa sababu tunajikusanya sisi wenyewe kama wachimbaji wadogo kwenye tozo ambazo tumewekeana ndani kwa ajili ya kujenga soko hili. Kwa mpaka kufika hapa ni juhudi za wanachama wote wa mgodi. Lakini jengo letu lilikuwa na tathmini ya milioni 250 ambayo tunaona pia inaweza ikazidi kwa sababu tumeshasogea sana. Kwa hiyo tunaweza tukavuka kwenye ile tathmini ya yule engineer wetu, lakini tunashukuru Mungu tuko kwenye hatua nzuri. Kiujumla mgodi wetu una wanachama 387. Wanachama hao ni watu waliojiunga pamoja wakiwa na nia moja ya kuvuna dhahabu kwa kushirikiana. Nikisema kwa kushirikiana ni kwenye leseni, lakini kwenye habari ya uchimbaji huko ni mtu mmoja mmoja sasa anasimama na nguvu yake. Kwa hiyo kila mtu ana mtaji wake na kila mtu ana nguvu yake, anajua anapotafuta nguvu anafanya kazi. Lakini ili tuweze kulindana kwa maana ya kuhakikisha kodi za serikali zinapatikana, kwa maana ya kuhakikisha tunalipa leseni, kwa maana ya kuhakikisha ile tozo ya halmashauri inapatikana pia, na pia asilimia za ndani za mgodi kwa maana ya uendeshaji. Kwa hiyo kiujumla, kwenye swala la nini malengo ya kikundi, malengo ya kikundi ni kufikia uzalishaji mkubwa zaidi ambao pia utaleta tija kwa serikali na itainufaisha pia serikali kwa maana ya kulipa vizuri kodi za serikali na kuongeza pato la taifa.
Dhahabu tunayo tena eneo letu hili, mimi nalishukuru kwa sababu ni dhahabu ambayo nimesoma elimu ya nimesoma jiografia yake kwenye darasa la 7, ilikuwa inaitwa Nasaniro Gold Mine. Ni ya miaka mingi, lakini leo nashukuru wale wazungu walivyotoka, wananchi leo wanachimba. Ina mwamba mkubwa, ina sehemu kubwa za kazi. Kinachosumbua ni jinsi gani tutakapoendelea chini. Kwa sababu sasa hivi inabidi tuvuke mto. Tunapokwenda kuvuka mto, pampu zetu hizi ambazo tunafanya kazi si sana za yule mkoloni ambaye alikuwa anafanya kazi. Yeye alikuwa na pampu pana za inchi 6 ama inchi 7, japo ni za kizamani, lakini sisi tunatumia pampu ndogo sana ambazo za kwetu hivi ambazo ni inchi 4, japo zina uwezo mkubwa, lakini haziwezi kutoa maji mpaka juu. Sisi leo tunalazimisha kujenga tenki ili yule mbele alete katikati hapa na huyo chini katikati atoe nje, ambapo pampu moja ikifa inaona maji yanarudi chini. Kwa hiyo kama msipokuwa maji tena, utakuwa unakuta haya maji unayotoa umetoa chini, hajatoka nje, anarudi chini tena. Lakini ule inatokea kwa sababu ya mgodi ni mkubwa. Mgodi wetu umeanzia kule nyuma mlima mpaka bado maduara zaidi ya 350. Kwenye maduara 350 hayo, ina maana kila duara inataka kwenda pampu 2 ama 3, ama maduara 10 kwenda pampu moja kutoka juu.
Naitwa Neema Mwita, ni mchimbaji wa Irasanilo Gold Mine. Sisi kwa ujumla kina mama wa Irasanilo, changamoto tulizonazo ni ukosoaji wa mtaji. Mtaji inatupa shida sana.
Tunapokuwa tunakuwa kazini, kompresa zinakuwa za shida, vilipuzi navyo vinatupatia shida, afu bei inakuwa ghali, na hii kazi inahitaji mtaji mkubwa. Sehemu ya mtaji ndio inayotupatia shida. Mama Samia Suluhu pale alipo atusikilize sisi wajasiriamali wa kina mama, waweze kutuwezesha kama wamama wachimbaji wa Ilasanilo. Hilo ndio changamoto tulizonazo.
Lakini lengo ni kurahisisha utendaji kazi uwe mwepesi. Zamani kabla ya kutokuleta hizi mashine tulikuwa tunatumia rola. Ina maana ilikuwa inafungwa, mtu anavaa chupi anateremshwa kwa kutumia nini? Rola. Lakini baadaye kupata maendeleo zaidi na elimu tukatengeneza vitu vinavyoitwa winchi. Kwa hiyo kurahisisha katika majukumu ya utendaji kazi kwa kutoa mizigo mingi zaidi. Maana yake rola ilikuwa inatoa kiroba kimoja, viwili, lakini hii ina uwezo wa kutoa viroba 15 kwa wakati mmoja. Ndio.
Pengine kuna changamoto yoyote?
Changamoto hapa hatuna, kwa sababu ni vitu ambavyo vinajiendesha na ziko ofisi ambazo zinasimamia kuendesha hii mitambo. Kwa hiyo changamoto hapa hakuna changamoto kubwa, ni changamoto ndogo ndogo ambazo ni za kibinadamu katika maisha ya utendaji kazi.
Kwa Saranga John Wambura, mimi ni mwanakikundi cha Ilasanilo, lakini pia ni mwanachama wa hili duara. Sisi changamoto sana tunazozipata ndani ya kazi zetu hizi za uchimbaji hasa ni mitaji. Mitaji tunaikosa kwa sababu gani? Tunaikosa kwa sababu yani serikali inaonekana kama inakuwa iko mbali kidogo na sisi. Sasa tuko tunaiomba hiyo karibu na sisi ambao ni wachimbaji wadogo wadogo, pengine inawezekana tukawezesha hata serikali kukuza uchumi au kipato cha taifa kupitia uchimbaji mdogo mdogo. Hasa sisi Ilasanilo au sisi duara namba 7 tuna vitu vingi tunavyopungukiwa hapa. Kwa mfano makompresa, hatuna kompresa zile za kudrill, tunazo chache. Kwa hiyo tungewezesha tukapata kompresa hata zile ambazo kubwa ambazo zenye uwezo mkubwa, pengine tungezalisha kikubwa zaidi ya hiki ambacho mnachokiona mnachokipata serikalini.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.